Ustaarabu gani utavunja mlango? Sasa ndio ustaarabu bwana. Ah. Mambo gani sasa? Hivi ulizania kwamba sio kukamata? Sasa leo ninakuonesha.
Ni huku huku, ni huku huku magharibi kaskazini.
Ah, wewe ndoke, tuondoke. Tuondoke. Wewe tuondoke.
Ah, mbona kama hivi?
Sukuma baskeli.
Msalaba nimeubeba mimi ni wangu, haki ya Mungu walai.
Dakiberiti, mwenzako mimi nimekuja hapa nina matatizo. Na matatizo yenyewe ni kuhusiana na Umiko. Yaani Umiko mimi simuelewi, ananichanganya. Ananiambia kuwa ananipenda. Lakini kitu ambacho mimi kinanishangaza, kama kweli ananipenda, kwa nini anashindwa kwenda kunitambulisha kwa wazazi wake? Mimi naona kama Umiko hana malengo na mimi. Na upande mwingine Bwaga naye kuwa anasema ananipenda. Sasa najiuliza niachane na Umiko niende kwa Bwaga au nifanye nini?
Kwanza pole mdogo wangu. Alafu cha pili, katika siku uliokuja vibaya ni leo. Yaani leo dadako niko vibaya, kichwa changu kimevurugika na mambo mengi sana. Ila tu nikupe ushauri mdogo. Achana na Bwaga, atakupotezea muda. Hebu pambania mahusiano yako wewe na Umiko yakae sawa.
Sawa dada, nimekuelewa. Haya, ubaki salama. Wasalimie.
Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia.
Yangu wewe acha tu, yaani naona dunia nzima inanielemea mimi.
Inakuelemea vipi na wewe?
Kakaako. Yaani kakaako kila ningekutana naye na kazi tu ya kuniliza. Kila nikikutana naye, kila nikimwambia hata maneno matamu nikimtega, lakini hata nielewi.
Hivyo yule hujamjua bado eh? Yaani yule mwanamke kama kamloga. Wewe usijali. Mimi nitamjaza yule kakaangu yule mpaka mwenyewe atakuelewa tu. Lazima uingie mjengoni. Wewe mwanamke kaka naye miaka 2. Hamna dalili zozote za kutema mate wala nini. Umeona? Usijali, ondoa shaka kuhusu hilo shoga yangu.
Mpaka najihisi nina gundu, sijui nikaoshwe.
Unachekesha. Ukaosha kuhusu nini shoga yangu? Ama kuoshwa wala kuoshewa. Wewe tulia, niamini mimi, mimi ndo dada yake yule. Haya dada mwingine zaidi yangu. Kwa hiyo tulia, ondoa shaka. Mimi nitamjaza yule, lazima atakaa. Lazima upate ndoa shoga yangu. Yaani ukipata ndoa siku hiyo shoga yangu, wewe nitacheza. Kakaangu mwenyewe ndo yule yule. Nitacheza kwambia, yaani sio nitajiachia. Wewe usijali.
Sawa, uongee naye basi.
Yaani hilo mimi ondoa shaka. Yaani hapo umemaliza. Mimi nitaongea na kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi nitakuja kuchukua jibu kwako sasa.
Wewe usijali, wewe niaminie mimi.
Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia.
We baba. Baba.
We mama.
Eh, baba. Mimi sina hata jipa babangu. Nimekuamsha tu ili ujue kwamba nimewahi kurudi.
Ah. Haya mama, nashukuru. Nashukuru.
Haya baba.
Haya. Nkatisha usingizi wangu. Nilikuwa katikati na mvua za samaki. Ngoja nimalizie, labda nitapata kitoka.
Mchezo hii. Mboga gani haya kupita mtaani kwangu na mapanga? Kama gari la Israeli. Masingi wenyewe basi hapa. Nakatikia. Nyumbani kwangu mnapita na mapanga. Karibu na mimi mnataka nini? Kuondoa uhai wangu. Weka toto. Toka ndani yako.
Tatizo kwetu Swahilini, mwendo kasi hatuna, sina uwezo wa pesa, nawaza kipi utanchuna. Hali yangu duni, we mwenyewe unaiona, nashindia kandolo usiku ndo napata nguna. Najua unapenda unanipenda sana, maisha yangu ndo yanakuchanganya, hautonitenda maneno nasema, unasema utakuwa nami daima daima. Nawaza nikipata kidogo, si kama utanipokea, na nikikosa kabisa naogopa kama utanipokea.
Kombo. We Kombo. Kombo. Sio kwa kulala huko.
Nichoka mama.
Umechoka? Haya, umechoka kwa kazi gani unaoifanya?
Mimi sijala mpaka sasa hivi.
Hujala? Wakati mimi naondoka hapa nimemwagiza Zena maagizo yote kuhusu wewe, upewe chakula ule. Unaniambiaje hujala?
Sasa kwani mwanao Zena umjui nawe mama? Mimi kaniambia anapika chakula, nimeenda jikoni hana mpango wa kupika la nini mpaka sasa hivi kakaa tu.
Huyu Zena ninaitoka namwachia salamu au naongelea Zena yupi?
Huyo huyo mwanao.
Sasa huyu Zena mimi ninavyoongea naye anaona nampigia mbuzi gitasi, ndo manake ananigeuza mimi kubwa jinga totolala eh?
Wewe si unaelekeza watoto wako bwana.
Sio nawaendekeza, nimeacha salamu kabisa. Chakula pika na kakako Kombo usimsahau, na nikamwambia mpe chakula ale ashibe. Leo ukiniambia kwamba Zena huyu huyu hajatoa chakula, ana maana gani?
Mambo usiniambie mama, wewe si ndo unawaambia watoto wako mama ninyime chakula bwana.
Yashanigeukia mie tena shakuwa mbaya mara hii. Wewe naye usiniletee kitimtimu we. Tena usinitimue. Uko nilikotoka ujue nimevurugwa na nini afu na wewe tena hapo uje univuruge.
Mimi sinaona kila siku maneno maneno yaishi humu ndani. Yaani ikifika kwenye swala la chakula tu lazima weke vibunge.
Na ndio unanichanganya. Kwa hiyo samaki moja kioza wameuza wote. Ndio kweli lile neno, si ndio?
Wewe Zena umwagiza apike chakula afu ashindwe kupika. Ukiona hajapika na mama umemwambia kwamba Kombo asile chakula.
Nishamwambia. Kwa hiyo mimi tena nishageuka mbaya mimi tena. Sasa tuache kwanza. Huo ubaya wangu mimi tuweke kwanza pembeni. Maana siku zote mwene wema akosi ubaya. Na hata mbaya pia ana mema yake. Sasa mimi mbaya lakini na mema yangu, na pia mwema nina mabaya yangu, si ndio eh? Sasa subiri niende kwa huyo Zena akaniambie mimi kitu gani kilichosababisha wewe asikupe chakula. Alafu ubaya wangu utakuja kunionyesha baadaye wewe. Ngoja niende kwanza kwa Zena. Ngoja kwanza.
Na mimi nitaondoka hapa nyumbani mama.
Hiyo sitaki kusikia neno la kusema unaondoka.
Sasa kama wazazi hakutaki.
Mwanzo na mwisho. Kama moto umezimika na maji, hilo neno ndo liishie. Unaondoka unaenda. Wewe unaondoka, mimi nakaja. Wewe Zena.
Abe mama.
Ehe. Kuhusu chakula imekuwaje?
Mama yeye mwenyewe kasusa. Kanikuta mimi nawasha moto. Nimemwambia subirie ule. Kasusa kajifanya kondoka zake hataki kula. Sasa mimi ningefanyaje?
Kasusa kaondoka zake. Wakati naondoka nimekuagizia umpe chakula kakako ale. Narudi unaniambia Kasusa kaondoka zake. Nilikwambia mambo hayo mimi? Wewe mbona unakuwa na tabia mbaya wewe? Wewe unataka kakako akale wapi? Eh? Na kwa nini unaanza roho mbaya ukiwa bado mdogo hivi? Naondoka hapa naacha maagizo. Pika chakula kakako Kombo ale. Narudi hapa nalalamika mwanangu hajala chakula. Kwa nini?
Mimi kuna kazi yangu anafanya. Sasa naingia jikoni nawasha moto, anakuja anakachagua nipike muda huo huo muda huo wale. Mimi mwambia subiria chakula kinaiva sasa hivi. Kasusa kaondoka zake. Sasa mimi ningefanyaje?
Zena. Zena. Usilete roho mbaya kwa wenzio. Hiyo roho mbaya kafanyie kwako. Umenielewa? Na kama wewe unathamini sana chakula, nitanunua unga kilo 1 na mboga upike ule wote. Tuone sijui nini utapata. Mbona unakuwa na roho mbaya wewe? Mbona unafanyia hivyo kakako? Nimesema siku zote sitaki kumnyanyasa mwanangu. Lakini wewe usikie. Sasa basi, Kombo hataondoka hapo. Wewe ndio utaondoka kijijini kwa bibi yako. Mbona kwa hivyo wewe? La.
Una haya. Nisikie tena yanajirudia haya. Hakuna kitu ninachokichukia dunia hii kama kumnyanyasa Kombo.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia.
Hapo ndo kwa Mbwembwe.
Nataka sasampa.
Sasamba. Chukua.
Hey, hey. I want sasampa. We, mate. Kwa jicho gani hilo? Na mimi niondoke. Kipipi. I see you again. I later now.
See you.
Ile sio gwaride, jeshi sio jeshi, mtakuja kuuawa.
Wewe ustaarabu gani utavunja mlango? Sasa ndio ustaarabu uona? Ah. Mambo gani sasa?
Hivi ulizania kwamba sio kukamata? Sasa leo ninakuonesha.
Oh, umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita. Ukweli tusijisahau,